Yes, mambo ni moto kweli kweli. Bwana vipi mpenzi mtazamaji wa channel E ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na fresh, mambo na balabala kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli, na hii ni habari ya moto kweli kweli kutoka upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Bwana, siku hii ya leo Harmonize ametuletea rasmi kabisa hapa post yake ikionyesha wazi kabisa kwamba yeye na timu yake nzima ya Konde Gang wanatarajia kufanya tour katika nchi ile ya 254, nazungumzia nchi ile ya Kenya katika upande huu wa Afrika Mashariki. Bwana, hii ni habari nzito kweli kweli na kuna ujumbe mzito ambao toa kuhusu show yake hii mpya kabisa ya pale Kenya. Bwana, tuungane mwanzo hadi mwisho ili kujua zaidi kiundani zaidi kuhusu habari hii ya Harmonize na tour yake mpya kabisa ya pale nchini Kenya. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujajiunga na sisi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo kwa subscribe na kuturn on notification ya kengele inayotokea hapo mbele, itakufanya wewe karibu na sisi na sisi karibu na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto na ni pia ni vile vile ni habari ambayo inatoka upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Na pia nikukumbushe tu mtazamaji kwamba albamu ya Harmonize ilishatoka siku ya jana na pia vile vile inafanya vizuri kweli kweli katika mitandao ya kijamii na watu wengi wamekuwa wakiangalia albamu hii kiundani zaidi kuona ngoma hizo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli katika tasnia hii ya burudani na mziki kwa ujumla. Sasa siku ya leo Harmonize ametoa post yake mpya kabisa ikionyesha wazi kabisa kwamba akitoka nchini Marekani siku ya tarehe 26 katika mji ule wa Dubai ataelekea katika nchi nyingine kabisa kutoka barani Afrika, nazungumzia Afrika Mashariki, katika nchi ile ya Kenya. Bwana, hii ni habari nzito kwelikweli kwa upande ule wa Kenya, na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amefanya hivi kuonyesha upendo kutoka Afrika Mashariki katika nchi ile ya Kenya. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba hiyo picha ya chini ya kulia hapo ambayo nimekuwekea na cheza cheza inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ametoa posti hiyo ikionyesha wazi kabisa kwamba tour hiyo mpya kabisa ambayo ataweza kuifanya siku ya Disemba, siku ya tarehe 4 mwezi wa 12 ule katika mji ule wa Kakamega. Bwana, hii ni habari ya moto kweli kweli. Basi ukiangalia kwa makini utagundua kwamba siku ya tarehe 4 mwezi wa 12 Kakamega pale patawaka kweli kweli moto, na moto huo utawashwa na Harmonize kutoka pale lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Harmonize amesema kwamba yeye kama yeye na timu yake nzima ya Konde Gang watafika hapo siku ya tarehe 3 na moto hapo wataanza kuwasha siku ya tarehe 4 mwezi ule wa 12 katika mji ule wa Kakamega. Na pia vile vile atakuwa amesema kwamba yeye kama yeye ataweza kutembea vitongoji 10 kweli kweli katika mji ule wa katika nchi ile ya Kenya na vitongoji vile 10 katika nchi ile ya Kenya. Hivyo basi upande ule Kakamega itakuwa ni kitongoji cha kwanza na pia vile vingine vitongoji vingine vitafuata katika nchi hiyo ya Kenya. Na pia amehakikisha kwamba atatoa EP yake ambayo EP yake hiyo atashirikisha Wakenya tupu katika hiyo EP yake, na nazungumzia extended play. Inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Harmonize atatoa shout out kwa Wakenya, na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye ameandaa hiyo EP yake kwa ajili ya Wakenya na upande mzima wa Afrika Mashariki, inazungumzia nchi ile ya Kenya. Bwana, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize anazidi kupata madili tofauti tofauti katika nchi ile Marekani, na madili tofauti tofauti yamekuwa yakienda upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ile ya Marekani. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba siku ya juzi kati hapo alitoa ratiba mpya kabisa kwa yeye kama yeye na timu yake nzima ya Konde Gang. Siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 11 ataelekea katika mji ule wa Dubai kufanya show yake katika ile One Africa Music Festival katika mitaa ile ya Paul Okoye. Basi Paul Okoye alimpa mwaliko huo na kusema kwamba yeye kama yeye Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang watazidi kufuata mwaliko ule kutoka kwa Paul Okoye, management huyo ama meneja huyo wa CEO wa One Africa Music Festival kutoka pale nchini Nigeria. Hivyo basi ataweza kufanya tamasha hilo katika mji ule wa Dubai, yani jiji lile la malaa kweli katika nchi hizi za Afrika. Hivyo basi tunawaza kabisa mabadiliko yamekuwa ni mengi mengi upande ule wa Harmonize, na pia vile vile baada ya kutoka katika nchi hiyo ya Dubai ametoa ratiba nyingine mpya kabisa kwamba siku ya tarehe 4 mwezi wa 12, nazungumzia Disemba, atakuwa katika mji ule nchi ile ya Kenya katika mji ule wa Kakamega, na pia vile vile ndio atatengeneza EP yake pale ya Genga Flava katika nchi ile ya Kenya. Bwana, mambo ni moto kweli kweli na mambo yamekuwa fire kweli kweli katika upande ule wa Harmonize katika nchi ile ya Kenya na katika nchi ile ya Marekani, na ni wazi kabisa watu wengi wamekuwa wakisupport muziki wa Harmonize kwa kiasi kikubwa, na amekuwa akipenda watu wengi muziki anaofanya Harmonize kwa kiasi kikubwa, ndio maana wamekuwa wanapata madili mengi mengi katika nchi tofauti tofauti barani Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Bwana, ukiangalia kwa makini utaweza kugundua kwamba mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya madili mengi kwelikweli katika mwezi huu na katika mwaka huu, basi Harmonize ameshika namba 1 katika nchi hii ya Tanzania. Hivyo basi akitoka Harmonize atafuata Diamondplatnumz, ndio atafuata wengine na wengine katika nchi hii ya Tanzania. Lakini namba 1 katika kupata madili mengi katika mwaka huu, basi Harmonize ameshika namba 1 katika nchi hii ya Afrika Mashariki na katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, muziki wa Harmonize unazidi kutanua wigo na unazidi kufika mbali kwelikweli katika nchi hii ya Tanzania na kuvuka mipaka katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba hiyo tour yake ambayo itaenda pale nchini Kenya itakuwa inafahamika kwa jina la Mseto Festival ambayo atafanya katika siku ya tarehe 4 mwezi huo wa 12 na atatembelea vitongoji 10 katika nchi hiyo ya Kenya. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba albamu ya Harmonize iko on fire na iko tayari kabisa. Hivyo basi pita katika akaunti tofauti tofauti uweze kuchungulia na uweze kupata vionjo mbalimbali kutoka kwenye hiyo albamu ya High School kutoka upande ule wa Harmonize. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize siku hii ya leo amekuwa akijipanga kwelikweli, na katika mwaka huu amejipanga vile vile kwelikweli kushindana na mtu yoyote ambaye anafanya muziki wa kizazi kipya kutoka nchi ya Tanzania ama barani Afrika kwa ujumla. Bwana, wamekuwa wakimpongeza watu wengi kwelikweli katika albamu yake hii ya High School, na pia vile wamekuwa wakimpongeza Harmonize kwamba ndiye mwanamuziki bora wa mwaka huu 2021, inazungumzia mwaka huu wa 2021. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na imekuwa wazi kabisa kwamba Harmonize ndiye yuko juu kwelikweli katika mwaka huu. Labda tusubiri mwaka ujao mambo yanaweza kageuka na akawa mtu mwingine akawa juu kuliko Harmonize, lakini kwa mwaka huu tugundue kwamba na tuweke wazi kabisa kwamba Harmonize ndiye yuko juu kuliko msanii yoyote kutoka hapa nchini Tanzania na kutoka hapa nchini hizi za Afrika Mashariki, nazungumzia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na ni wazi kabisa kwamba Harmonize yuko on fire kabisa katika muziki wake huu wa Bongo Flava, na mambo yamekuwa ni mazuri kwelikweli katika upande wake ule na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba moja kati ya albamu ambayo imekuwa ikifanya vizuri katika sasa hivi katika mwezi huu wa 11 ni albamu ya Harmonize, imeshika namba 1 katika trending na imekuwa namba 1 katika mitandao ile ya kijamii. Lakini nitakuonyesha update nyingine itakuja mbele hapa nikionyesha wazi kabisa kwamba albamu gani imekuwa bora ndani ya mwaka huu na ndani ya mwezi huu wa 11. Nazungumzia albamu zile 4 ambazo itakuwa ni ya Harmonize, ya Alikiba The Only King na ile EP ya Rayvanny ambayo ni Uchui. Bwana, nitakuletea update nyingine ikionyesha wazi kwamba ni albamu gani imekuwa bora na EP gani imekuwa bora kwelikweli katika mwezi huu wa 11 2021 mwaka huu. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Harmonize amekuwa ni mwanamuziki bora wa all the time na amekuwa ni mwanamuziki ambaye anatoka nchini Tanzania akifanya vitu vikubwa kwelikweli katika muziki huu wa Bongo Flava katika kizazi hiki cha muziki na burudani kwa ujumla. Bwana, ukiwa kama mdau, kisha toa comment yako kuhusu swala hili, wewe kwa upande wako unaonaje kwa Harmonize kuwapa shout out na kuwapa shavu wa Kenya na kufanya tour yake hiyo ya Mseto Festival katika nchi ile ya Kenya mwezi ule Disemba tarehe 4 mwaka 2021. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize ametoa uchaguzi kwamba mtoe comment nyingi kweli kweli ili mradi tu apate wasanii watano wa kutengeneza EP yake hiyo ya ambayo inafahamika jina la Genga Flava katika nchi ile ya Kenya. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba mimi sina mengi ya kuongea, hakikisha like, una share na usisahau kubonyeza hiyo alama nyekundu hapo ni kwa subscribe na kutani on notification ya kengele inatokea hapo mbele. Utakuwa wa kwanza kila siku kupata habari zetu za moto kwelikweli katika chaneli pendwa ya East Finest. Na mimi langu jina naitwa Chapo. Next time tutakutana. Peace, bye bye.